Marhaban, ahlan wa sahlan, ana Abuna Simon fi alkanisat na jayid alyaumi alhadiya Afrikia karati Afrikia. Leo hii napenda kutoa kipindi ambacho tutajifunza salamu mbalimbali kwa lugha ya Kiarabu. Salamu ni kitu kimojawapo ambacho ni muhimu sana katika kujifunza. Asubuhi tunawasalimia watu sabahu alkhairi. Sabahu alkhairi ni salamu ambayo inamuuliza mtu vipi wewe mzima. Ndio maana kwa Tanzania, kati ya nchi ambayo ina Waarabu na watu wanazungumza lugha ya Kiarabu, ndio maana tumezoea kusikia buheri, buheri jamani, buheri jamani, ni sawa na kusema bikhaili jamiani, yani bikhaili jamiani ni sawa na kusema buheri jamani. Kwa hiyo kwa Kiswahili tumezoea kusema buheri jamani ni sawa na kusema bikhaili jamiani, maana yake mko wazima ninyi kwa ujumla. Kwa hiyo ni moja ya salamu. Lakini katika lugha ya Kiarabu kama zilivyo lugha nyingi na tajiri, wanatumia wana mibadala mingi. Mtu anaweza kusema ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan ni sawa na kusema kama karibuni vile mtu au karibu, ahlan. Lakini kwa lahaja ya watu wa Libya, watu wa pale hata Egypt, Misri wanatumia ahele, ahlen, ahlen. Kwa hiyo ukitumia ahlan wa sahlan inaeleweka kwa jumla. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia salamu ukatakiana kila laheri, ukamtakia mtu kila laheri, ukamwambia la ila saida. La ila saida maana yake na kutakia usiku mwema, la ila saida au lale vizuri, kwa sababu saida ni vizuri, saidi ni vizuri kwa jinsi au jenda ya kiume, saidi kiume, saida ya kike. أحب أن أتكلم لغة العربية. هدية السباب، هدية المكاز، مكاز في حيوان والناس. أهلا بكم، أهلا وسهلا. Ndugu mtazamaji wa Libe TZ, hii ni channel ambayo inafundisha lugha nyingi, lugha ya Kifaransa, Kiarabu na Kijerumani. Lakini pia kwa namna ya pekee leo hii tumebahatika, tutakuwa na nyimbo mbalimbali, tumerekodi nyimbo mbalimbali za kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mara baadaye tutaweka mikanda hiyo na nyimbo hizo, mtatazama, mtasubscribe, mtashare, mtacomment ili watazamaji wawe wengi, alafu tutengeneze pesa. Asante sana, bikhairi, maasalama, ila lika, shukran jaziran, asante. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tumetembelea sehemu moja inaitwa Katara, ni mto Katara, ambapo unaweza ukaona mazingira ya kuvutia sana. Ni wazi haya maji yanabubujika katika vijito mbalimbali ambavyo vinaingia moja kwa moja ziwani. Kigoma tuna vivutio vingi sana, na hapa ndipo njia moja kwa moja tunakwenda Mahale, Mahale National Park. Kama mnavyoona pale tumbili wapo wanarukaruka. Kwa hiyo ni sehemu ya kuvutia sana. Tunamwomba Mungu siku nyingine au siku zijazo atuongezee maji yawe mengi. Hapa tunaweza tukafua hata umeme maji yakiwa mengi, au tukiamua kuweka miundombinu bado umeme unaweza ukapatikana, umeme unaozalishwa kwa njia ya maji. Kwa hiyo karibu Kigoma, karibu Kigoma, Kigoma kwanza, Kigoma ambapo tuna Gombe National Park. Asante sana, subscribe Libe TZ Learning Desk. Asante.